Maana nataka niwaambie kitu kimoja ambacho watu wengi hamfahamu, na kwamba mkiona watu wamepiga picha wakiwa Qatar ama wamepiga videos wakiwa Qatar, wanatembea wanazunguka huku na huku, watu wengi wamefikiria kwamba wanapoteza pesa. Sometimes pia mnafika time mnaanza kusema kwamba yule yapoteza pesa in a way that yavuruga pesa, yatembea na wanawake, yaenda huku na huku, yule ajui hata kusave pesa, yule unajua maneno mengi ambayo hayana maana yote kikweli. Nataka leo nikufahamishe ama nikujanjarushe ama nikwambie tu kweli ni kwamba Qatar ni nchi ambayo imeweka kila kitu flexible na imeweka kila kitu rahisi. Yaani yule ambaye hata alipo pesa ya chini kabisa, hata kama ni chini ya 1,000 bado still pia anaweza akaenjoy akiwa ndani ya Qatar na atumie pesa ndogo sana, ambayo ile pesa hata iweza akaitisha mtu kutoka Kenya amwambie nitumie pesa kadhaa bana, nitumie pesa fulani, nifanye nini? Nifanye nitoke niende zangu mitaa, usio na hata tumia pesa yote kubwa yote ile. So guys, nataka niwaambia kwamba msiseme mambo mengi wala msiwaambie yani vitu vibaya vibaya. Si ukiona mtu amechukua mavideo ama amechukua ma places ameenda dance ama ameenda, let me tell you that kokote kule ambako mtu yaishi, iwe ni mbali kiasi gani ama ni karibu kiasi gani, get to know that kuna kitu inaitwa metro. Hii metro ni kama tunaita gari ya moshi, lakini sasa wenzetu huku it's an electronic, yani ile metro, yani ni ile train ile. Na ile train, kitu cha kushangaza zaidi huku pesa yake ni 2 rial peke yake, yani shilingi 2 peke yake. Na ile shilingi 2 ukishapanda ile metro, my friend, unatembea Qatar nzima kwa siku nzima kwa ile ile pesa ile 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 kitu pesa ile ile, hakuna chochote, yani hakuna tofauti yote, utatumia ile pesa ile ile tu. Hiyo ndio kitu ambacho watu hawafahamu. Na kitu kingine watu hawafahamu ya kwamba kuna basi ambazo ni za bure, zile basi wapanda bure, ni una application yako tu basi. Ile application bana wai download kwa Android simu yako ama simu yako ya iPhone. Ukisha download application ndio pale kwenye ile basi wa punch waingia free, hautachajiwa na mtu. Utaenda kokote kule ambako wajisikia so far, ile basi inafika, inaweza kupeleka paka kwako nyumbani kabisa pale. Once ukiona mtu anazurura Qatar, my friend, usiingie kichwa ukafikiria kwamba mtu anapoteza pesa. They are using nothing. Mtu anaweza vaa tu vizuri akapiga look yake poa. Angalia mimi nimetoka, angalia nimevaa nini? Onyesha kamera wangu, angalia nimevaa nini? Nimevaa viatu gani hivi? Lakini kwa wapi? Am the city center of Qatar, yani middle of Qatar, pale ambapo wageni wametengezewa vizuri, wakija waje wajione mandhari ya Qatar, wa present how Qatar it is. Mimi niko hapo na nimevaa nini? No one will come to me aniambie kwa nini KG umevaa hivi. Hakuna mtu atakuja ananiuliza kwa nini nimevaa hivi viatu. Hebu onyesha hivi viatu, which kind of shoes are these? But no one will come and ask me. Of course, yes, watu wengine wanasema wewe ushamba umeendaje hivyo hivyo, but I've done, yani nimefanya hivi ili nikuonyeshe wewe ya kwamba bana yani kuteseka huku ni wewe mwenyewe unataka. Kukaa kwa nyumba huku Ijumaa ama kukaa kwa nyumba kama uko off ni wewe mwenyewe unataka, lakini usiseme ya kwamba ati you are going to use a lot of money ukizunguka. Hakuna pesa nyingi watumia, utajionea mambo mengi kwa pesa ambayo hautatumia hata shilingi, naweza nikasema hivyo. Ona vitu vyote ambavyo viko huku, hizi zote hizi tumewekewa sisi ambao tumekuja huku, sisi ambao ni kama wageni ama sisi ambao ni kama residents na wale wengine mama visitors wamewekewa vitu kama hivi, vimetengenezwa kwa ajili yao, waje waone, washerekee, wa enjoy my lightning zote hizo huku, hizi building zote ambayo imewekwa hizi malight hizi zimewekwa kwa kurembesha tu, yani nchi. It's nothing, yani unajua uso ukiwa mbali unacheki kule nitafika kule na ile si lazima nitatumia pesa nyingi kufika mahali kama kule, lakini the reality ni ya kwamba hautatumia hata shilingi. Labda watoka nyumbani wachukua metro card yako waijaza 10 rial, ambayo ile 10 rial ukiconvert Kenya shilling ni almost kama 400 Kenya shilling peke yake. Sasa 400 Kenya nakupeleka wapi sasa? Ile 400 ambayo unapanda gari Kenya, 400 nakupeleka wapi? Hata ukiwa Mombasa Nairobi ufiki. Na hiyo 400 huku ambayo ni hiyo 10 rial, hiyo kadi wazunguka Katari nzima, waizunguka viwanja vyote vya Qatar, wavizunguka vyote, na kuna kila mahali utafika, each and every place of this all the corners of this Qatar utaenda utazunguka, na hakuna mtu ambaye atakwambia chochote, no matter umevaa vipi, no, haijalishi umevaa vipi, yani kiufupi, so far uko tu wewe ni mzima, unafuata sheria hauvunji sheria, okay, you can go anywhere, au sio? So guys, mazee, msipende kukashifu watu ambao wanatembea huku na huku, ama mkukashifu watu mkianza kuambia watu kwamba wanapoteza pesa just because umeona wamepiga picha maskani ambao ni smart ama place ambao ni smart, ukaanza kukashifu watu. Don't do that next time mazee. Wao watu wanatumia pesa ndogo ndogo kabisa, na maybe others they don't use even a coin.
Na wanazunguka na wanastarehe kabisa. Maana kustarehe ni kuridhisha nafsi yako, kuridhisha roho yako, au sio? So guys, please make sure that you subscribe. This is KG Chipande, au sio?